Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu wa Quran. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ya darsa yetu kichwa chake cha habari kinatuambia haulai alladhina hajaru alquran alkarim, hawa ndio walioihama Qurani tukufu. Ama kwa lugha ya hapa kwenu, hawa ndio walioigura Qurani tukufu. Na hii ni intilaqan wa misdaqan liqaulihi ta'ala. Ufunguo wa darsa yetu ni aya ya Qurani iliyo maarufu kabisa katika masikio ya wengi katika sisi Waislamu. Aya iliyokuja katika sura ya 25, Suratul Furqan, aya nambari 30. Allah subhanahu wa ta'ala amenukuu, akinukuu na amenukuu na atanukuu kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipomshtakia Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam shaka ila rabbih ma sanaa qaumuhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshtakia Mola wake, alipeleka malalamiko yake, manunguniko yake, masikitiko yake na mashtaka yake kwa Mola wake kutokana na kile walichokifanya watu wake dhidi ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول, na amesema mtume. Mtume wa hapa ni yupi ndugu zangu? Wanawachuoni wametumia dalili kuu mbili ya kuthibitisha mtume aliyelalamika akashitaki kwa Mola wake kwa namna ambavyo watu wake walivyoitupa na kuihama Qur'ani. Wanasema si mtume mwingine, naye ni Nabiyuna Muhammad. Ushahidi wa kwanza wanasema ghaliban, mara nyingi jina la mtume likija ndani ya Qur'ani likaambatana na alif na lam ya maarifa, basi mtume huyo usipate tabu, si mwingine naye ni Mtume Muhammad.
Na ushahidi uko mwingi kabisa katika hilo. Allah anasema wa atiu Allah wa atiu ar-rasula. Ar-rasula rasulun ma'lumun wa ma'rufun wa mashhurun wa makhsusun, ala wa huwa sayyiduna Muhammad. Kisha akasema wa atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, ambaye pia ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kuna pahala amewaita mitume wake, manabii wake kwa jina la waja. Wadhkur abdana Dauda wadhkur ibadana fakadhabu abdana. Ukiona neno la abdi kwenye Qur'ani imetajwa pasina kutaja jina la abdi yule, bimaana mja yule, basi mja wa hapa anakusudiwa Mtume Muhammad. Lakini Allah ikiwa atataja jina la abdi akawa anamkusudia mtume katika mitume, lazima ataje na jina lake. Wadhkur abdana Dauda fakadhabu abdana waqalu majnunun wazdujir. Kabla yake utajua kwamba mja wa hapa anakusudiwa ni Nuh alayhi salam. Lakini akiwa Mtume Muhammad, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab duna an yadhkura isma, kwa sababu hii ndiyo utamaduni wa Qur'ani tukufu. Hii ya kwanza. Ya pili, wanawachuoni wanasema waqala ar-rasulu, kuonyesha ni Mtume Muhammad, kwa sababu kuna jina la Qur'ani hapa limetajwa. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na kilichokuwa maarufu kwetu, Qur'ani haikuteremshwa isipokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, wanawachuoni wakati wanatafsiri aya hii, wako waliosema ya kuwa kama Abdullah ibn Abbas anasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Anasema wal ma'na ja'aluhu matrukan la yasma'unahu wala yatafahamunahu, kwamba watu wangu wameiacha Qur'ani, watu wangu wameitupa Qur'ani, watu wangu wameipa mgongo Qur'ani, hawataki kuisikiliza, hawataki kuielewa na kuifahamu. Hii ndiyo aya iliyotupatia anwani ya darsa yetu ya leo. Wakati wanawachuoni wanazungumzia neno la kuhama kwa Qur'ani, kalimatu alhajr imekuja katika lisanu al-Arab, hajara yahjuru hajran wa mahjur wa hajir. Maana yake wanasema wanawachuoni, huwa tarku, ni kuiacha kitu na kuipuuza. Hii ndiyo hali yetu sisi Waislamu wa sasa, na anwani ya darsa yetu ni kwamba hawa ndio walioihama Qur'ani tukufu. Nitakupeni aina, saadhkuru lakum alana anwa'an min anwa'i hajri alqur'ani alkarim. Yawezekana kila mmoja wetu anaamini yeye hakuihama Qur'ani, na aya hii haimhusu yeye, bali inawahusu makafiri wa Kiquraish. Lakini mimi nitakupeni mifano michache ambayo kupitia kwa mifano hiyo ndiyo tunapata akina nani walioihama Qur'ani tukufu.
Aina ya kwanza, النوع الأول من أنواع هجر القرآن هو عدم قراءته, kutopenda kuisoma na kuchukua muda mrefu pasina kuisoma Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, siku ya jana niliwa challenge hapa katika hall nzima na nimemkosa hata mtu mmoja ambaye ameweza kunyanyua mkono wake. Ramadhani iliyopita ni nani aliyehitimu Qur'ani walau msahafu mmoja? Na ni nani katika nyumba yake ana mashaf 10? Kisha tuangalie idadi za simu za mikononi zilizopo katika nyumba yako na idadi za mashaf na masahif, kisha tuweze kufanya mukarana, tuweze kujua ni kipi kilichokuwa kinathaminiwa zaidi. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa. Kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwishoni mwa Suratul Muzammil anasema, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bali mwishoni mwa Suratu An-Naml anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie hivi, wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa al-Qur'an. Wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa al-Qur'an. Waambie ya kuwa mimi Muhammad nimeamrishwa kuwa miongoni mwa Waislamu na nimeamrishwa kuisoma Qur'ani tukufu. Katika Suratul Ankabut Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuisoma Qur'ani. Anamwambia, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Soma ewe Muhammad wahi ulioletewa kutokana na kitabu cha Qur'ani tukufu. Kwa hivyo iulize nafsi yako, una siku ya ngapi hujaisoma Qur'ani tukufu? Ikiwa utapata jibu na miezi hujaigusa, bali tokea Ramadhan hujaigusa, wewe ni miongoni mwa wale walioihama Qur'ani tukufu. Katika kuisoma Qur'ani kuonyesha kwamba ni kitabu cha ajabu sana, malayin alhasanat fi tilawati kitabi rabbil alamin. Muislamu anaweza kuchuma mamilioni ya thawabu kwa kitendo cha kushika mashaf na kuisoma Qur'ani tukufu. Walimala, kwa nini isiwe hivyo? Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu al-Mundhiri katika Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib juzuu ya pili ukurasa 296, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Na katika riwaya nyingine, walakin al-alifu harfun wallamu harfun walmimu harfun. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah basi atalipwa jema moja, na mfano wa jema moja ni sawa na thawabu 10. Kisha nasema sisemi ya kuwa alif lam mim kuwa ni herufi moja, Lakini alifu ni herufi na lamu ni harfu na mimi ni harfu. Idhan ukisema alif lam mim, umeingiza thawabu ngapi? Ndugu zangu mliokuwa kuliani hapo, umeingiza thawabu ngapi? Ngapi? 30. Billahi alaikum qulu li, niambieni ndugu zangu, amali gani unaweza ukaifanya kwa sekunde moja ikakupatia thawabu 30 haraka haraka kama hivi? Tena na hapo umesoma ni kipande cha aya. Tafsiri yake wengi katika wanawachuoni wanasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye ajuaye maana ya alif lam mim ha mim. Hizi herufi wanasema wafasiri wengi, Allah ndiye ajuaye maana yake. Piga hisabu Suratul Fatiha ina herufi ngapi? Kila herufi moja una thawabu 10. Kisha uniambie amali gani inaweza kufanana na usomaji wa Qur'ani tukufu. Bali imekuja hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu sayati shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama. E jama, e jama, isomeni Qur'ani, hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni mtetezi, wakili, loya juu ya wale ambao walikuwa wakiisoma Qur'ani. Ndugu zangu, katika Suratu Fatir Allah anasema nani anataka kufanya biashara ambayo haina hasara? Bila shaka ndani ya holi hii kuna wafanya biashara. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Biashara imehalalishwa na Uislamu. Sote sisi wafanya biashara, na hakuna mfanya biashara anayependa hasara, anayependa shoti. Sasa Allah anasema biashara pekee, biashara pekee ambayo haina hasara, haidorori, haiharibiki, biashara faida mwanzo mwisho, ni kufanya mambo haya matatu yafuatayo. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi wallahu innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah, wa aqamu as-salah, wakasimamisha salah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakawa wanatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur. Hawa ndio wanaotarajia kufanya biashara na Allah, biashara isiyojua hasara, biashara isiyodorora, biashara isiyojua shoti hata kidogo. Ndugu zangu, ikiwa wewe una muda mrefu kitabu cha Allah hujakisoma, basi fahamu ya kuwa wewe una sifa miongoni mwa sifa za kuihama Qur'ani tukufu. Ama aina nyingine ya kuihama Qur'ani, adamu hifdhi al-Qur'ani, adamu hifdhi al-Qur'ani walau shay'an yasira, kutoihifadhi Qur'ani walau kitu kidogo katika Qur'ani. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kuhifadhi kwa Qur'ani. Wengi wanasema si fardhi kama ilivyo fardhi ya sala na siyam na haji, lakini Mtu ambaye hana chochote katika Qur'ani, huyo ndio amekula khasara. Sikiliza katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2913, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kalbayti al-kharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, kifua chake ni sawa na jumba bovu. Hapa kuna vitu viwili. Kuna wale waliohifadhi Qur'ani, hawa ni watu wengine. Sikiliza hadithi inasemaje? Mtume anasema almahiru bilqur'ani ma'a as-safrati al-kirami al-bararati, yule ambaye ni hodari katika Qur'ani, huyo hadhi yake, daraja yake ni sawa na wale malaika daraja ya kwanza, yani hadhi yake sawa na kina Jibril alayhi salam. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yata'ta'u fihi, ama yule ambaye anaisoma Qur'ani, anaipenda, anapenda kuijua, anajutia muda wake mrefu kwa nini hakusoma Qur'an. Sasa amezinduka, sasa ameamka, ana fight, anajaribu kuisoma, lakini huku anaivunja vunja, maskini bado haijui, hana wa kumuongoza, hana mwalimu wa kumsikiliza. Mtume anasema lahu ajrani, huyo analipwa thawabu mara mbili. Fahanian thumma hanian lakum ya ahla alquran, hongereni kisha hongereni enyi watu wa Quran. Ikiwa waijua vizuri, daraja yako sawa na malaika wa daraja ya kwanza. Ikiwa hujui kabisa, lakini una nia ya kutaka kuijua, kitendo cha kuivunja vunja huku waendelea kujifunza na una nia ya kuijua, basi unalipwa thawabu mara mbili. Ndugu zangu, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab. Peponi watu wataingia kwa kutumia, yani ukishaingia ndani ya pepo, ticket sasa ya kuchagua zile ad-darajat, aljannatu darajat wannaru darakat. Pepo ndugu zangu ni kwa kupanda juu na moto ni kwa kushuka chini. Nani anataka akae pepo ya first class pamoja na Muhammad ibn Abdullah? Nani anataka? Kila mmoja anatamani, eh? Msilete mambo ya Kiswahili ya kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama. Mtu mmoja kule Dar es Salaam, jiji la gharama, mtu wa kukata tamaa, na hao wako wengi. Akwambia Sheikh, mimi nikipata banda la uwani kama la mlinzi, madama peponi yatosha. Ya khasara alaik, unataka banda la mlinzi ndani ya pepo? Watu wanapiga mahesabu first class, al-Firdaus al-A'la maa Muhammad. Wewe unataka banda la uwani. Hakuna mabanda huko peponi. Unafananisha na nyumba yako ya hapa, kuna nyumba ya mbele na nyumba ya ua. Hakuna habari hizo. Inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi mri'in, wa fi riwaya wala khatara ala qalbi bashar. Peponi kuna vitu macho hayajapata kuona, masikio hayajapata kusikia, moyo haujapata kufikiria vile vitu vya peponi. Peponi ndugu zangu, wataambiwa watu sasa ngazi za pepo hizi zinahitaji Qur'ani. Hakuna lifti kwamba ukibonyeza ghorofa ya 10 umeenda. Lifti yako ya kusoma. Anza sasa hivi kusoma sura ya kwanza. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin tatluha, nyumba yako, makazi yako itakuwa aya ya mwisho ambayo utaisoma na umehifadhi. Sasa we umehifadhi kuanzia Suratul Fatiha, Suratul Nas mpaka tabbat yada abi lahabin wa tab. Fikiria nyumba yako itakuwa wapi? Katikati ya ngazi, Sijui utakaaje katikati ya ngazi. Kwa hivyo tusifanye maskhara ndugu zangu. Hatusemi ya kuwa umma wote wanatakiwa wawe mahufadh, ijapokuwa tunahitaji kuwahimiza watu wahifadhi Qur'an. Kwa yule anahitaji kwamba aende daraja ya kwanza, kuanzia leo ajue tiketi yako, lift yako ni kusoma Qur'an. Lakini itakuwa ni dhambi, tena dhambi kubwa kabisa, ikiwa huna chochote katika Qur'ani. Bal hunaka min almuslimin illa man rahima Allah, illa man rahima Allah, man la ya'rifu min alislami illa ismah wala min alqur'ani illa rasmah. Wako wengi katika sisi Waislamu hakuna tunachokijua katika Uislamu isipokuwa jina lake, na hakuna tunachokijua katika Qur'an isipokuwa maandishi yake. Al-Imamu An-Nawawi, wa hadhihi khudhuha minni, chukueni hii kutoka kwangu, andikeni katika makaratasi yenu, nendeni mkaifanya research. Al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 38, nategemea chapa, lakini hata ukiwa na chapa gani itacheza humo humo 35, 6, 7, 8. Anawazungumzia salaf as-salih, wema waliopita, anasema kana salaf la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa hawako tayari kumsomesha mtu fiqhi, hadith wala fiqhi isipokuwa kwa yule aliyohifadhi Qur'ani. Bal thabat anna al-Imam Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna wal jamaa, imethibiti akiletewa mwanafunzi anasema interview ya kujiunga na madrasa yangu ni Qur'ani, anamwambia mwanafunzi asome, ikiwa anajua kuisoma Qur'ani na amehifadhi Qur'ani, anamwambia sasa wahitaji qawaid ya lugha, tutakufundisha nahwu, tutakufundisha sarf, tutakufundisha balagha, tutakufundisha masomo yote, hapa umefika. Lakini akimgundua kwenye Qur'ani hajui chochote, anamwambia tutakuanzia alifu. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Sahihu Jami'i Bayani al-Ilmi wa Fadlihi ukurasa wa 454 anasema Al-Qur'anu aslul ilmi, aslu al-ilmi, Qur'ani ndio asli ya ilmu zote. Kwa hivyo mtu aliyehifadhi Qur'ani tayari anaviashiria katika viashiria vya ilmu. Walima la, kwa nini siwe hivyo? Waqad qala al-Maula fi al-Ankabut, Allah anasema katika suratul Ankabut aya nambari 49, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika Al-Ankabut ya kuwa wasomi wamehifadhi Qur'ani katika vifua vyao. Anasema bal huwa ayatun bayinat, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bali Qur'ani ni aya zilizo wazi wazi, imehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Akitokea mtu akakwambia yeye ni alim, yeye kadha wa kadha, lakini hana chochote katika Qur'ani, hakika huyo ni muongo. Hatusemi lazima hifadhi Qur'ani yote, tunasema hana chochote katika Qur'ani. Walidhalik, huwezi kuwa dai ikiwa huna silaha. Huwezi kuwa mpiganaji wa vita ukategemea karate, mikono, miguu, ukajifanya wewe ni mtu wa kung fu wakati wenzako wanatumia masilaha makubwa makubwa. Hii ina maana ya kuwa huwezi kuwa dai mpaka na wewe uwe na silaha, na silaha ya hapa ni Qur'ani. Allah Mwishoni mwa Suratu Qaf anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwakumbusha watu awakumbushe kwa nini? Kwa Qur'ani. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Fadhakkir bilqur'ani, kumbusha kwa Qur'ani, man yakhafu wa'id, mkumbushe yule atakayeogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo unaweza ukapewa nafasi ya kuzungumza na watu na kuwafundisha, ukawa unawaambia tu inasemekana hivi na hivi, inasemekana hivi na hivi, saa nzima hata aya moja ya Allah hujaitumia kuwakumbusha Waislamu, kwa sababu maneno ya Allah yana taathira katika vifua vya Waislamu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana taathira katika vifua vya Waislamu. Kwa ndugu zangu, ikiwa hujahifadhi chochote katika Qur'ani, sura moja huna, wewe unahesabiwa kuwa miongoni mwa walioihama Qur'an. Mata yahfadhu al-insanu al-ashya, wakati gani mtu anaweza kuhifadhi kitu? Idha ahabba, ikiwa mtu atapenda kitu fulani atafanyaje? Atafanyaje? Atahifadhi. Leo vijana wetu wamehifadhi nyimbo za Kihindi, wamehifadhi nyimbo za Kizungu. Vijana wetu watakutajia majina wachezaji wa mpira, ukimwambia nitajie al-ashara al-mubashara bil janna hawajui. Tatizo ni mapenzi. Hubbuka shay'i yu'mi, ukipenda jambo unakuwa kama kipofu huoni. Sasa ukiona Muislamu hana chochote katika Qur'ani, ujue ya kuwa asili yake hakuipenda, kwa sababu ukipenda kitu ndio mwanzo wa kuingia katika nafsi yako. Mshairi mmoja anasema, salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي الملاهي وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu, waulizeni vijana wa zama hizi wamehifadhi ngapi min surati al-asri au min surati al-qalami, kutokana na suratu al-asri au suratu al-qalami. Kwa hivyo ikiwa huna chochote katika Qur'an, wewe umeigura Qur'an, umeihama Qur'an, umeisusa Qur'an, hukuipenda Qur'an. Katika nchi yetu ya Tanzania tuna mikoa 30 sasa hivi. Alhamdulillah, mimi na wenzangu mikoa 29 tumeshafika kwa ajili ya da'wa. Mikoa yote tuliyokwenda, hasa ikiwa tunafanya darsa uwanjani, vijijini kule huwezi kupata watu misikitini kwa wingi. Kwa hivyo tunabadilisha style ya da'wa, khatibu nnasa ala hasabi uqulihim, tunakwenda sanjari na watu vile walivyo. Inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da. Kuna suali, asilimia 99.9 ya watu niliowauliza wamefeli katika swali hilo, na hii ni dalili kwamba hata sura ndogo ndogo hatujahifadhi. Wallah, tukifanya interview hapa atokee mtu tu atutajie majina ya sura za juzu amma, hata yale majina sasa hatuyajui. Suratu Naba tunaita amma, wakati jina lake ni Naba.
Kabla sijakupeni hii habari ya vijijini, swali ambalo watu wengi wanashindwa. Kuna siku moja kuna kijana alinikamata maeneo ya Ilala, Dar es Salaam, kwa wale wanaojua. Ameshika kitabu cha Majmu'ul Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ananiambia anataka kujua wewe akida yako. Anataka kujua akida yangu mimi. Na anaona mimi ni Muislamu, sasa sijui akida gani anataka kujua hawa watu. Mimi nikamtazama nikamwambia tafadhali uliza, lakini na mimi nina swali moja. Nikamwambia nisomee Suratul Masad, Al-Masad. Akaniambia shekhe, sikudanganyi, sijafika. Nikamwambia umeishia sura gani? Akaniambia nimeishia Abasa wa Tawalla. Nikamwambia ghariba, maajabu haya, uko Abasa, Suratul Masad huijui? Nikamsomea tabbat yada abi lahabi wa tab. Tulipofika mwisho fi jidiha hablun min masad, akaanza kuangusha kicheko. Jamani, sisi tuwe sura majina yake sasa hatujahifadhi. Acha kuhifadhi Qur'ani yenyewe, sura hatujahifadhi. Vipi tutafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kazi kubwa sana. Swali ambalo watu wengi nimewauliza, sipendi kuwauliza nyinyi, ila amini humu ndani pana mashekhe wakubwa wenye elimu kuliko mimi, na ndio maana mimi leo nikawekwa wa mwisho, kwa sababu ni mwisho wa kila kitu kuhusu mashekhe hawa. Yaani mimi ndio mdogo kwao kwa kila kitu. Hii inakuachia kama challenge, ondoka nayo. Na wauliza watu wa vijijini, wanaziati naz'an au nuz'an? Huyu anakuambia wanaziati naz'an, mngesema nuz'an nuz'an, kumbe ni wanaziati gharqa. Nimemchanganya akachanganyikiwa. Ndugu zangu, aina ya tatu katika aina za kuihama Qur'ani, na nizifanye kuwa ni aina tano insha Allah. Adam hubbi istima'i al-Qur'an huwa hajru al-Qur'an. Kutopenda kuisikiliza Qur'ani ni aina katika aina za kuihama Qur'ani. Walidhalika Abdullah ibn Abbas wakati anatafsiri qaula Allah wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, akasema wal ma'na ja'aluhu matrukan la yasma'unahu wala yatafahamunahu, kwamba wameifanya Qur'ani kitu kilichoachwa, hawataki kuisikiliza na hawataki kuifahamu. Billah, mara ngapi imekutokea hili? Mara ngapi watafuta channel katika screen yako, kisha bahati mbaya ikaja channel ya Qur'an, afu ukaona haya ukasema hapana, siwezi kuibadilisha Qur'ani kwa sababu ya mpira. Mara ngapi umebadilisha Qur'an kisa na mkasa? Kuna mechi inachezwa mwisho wa dunia huko, wanaocheza huna udugu nao, hawakujui, huwajui. Mara ngapi leo imefikia Waislamu wa zama hizi kusikiliza Qur'ani mtu anasikia dhiki. Akifungua channel tu, ikiingia Qur'an nasoma tu, anabadilisha haraka, anataka taarifa habari. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza sisi Qur'ani ikisomwa tupende kuisikiliza. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, tena munyamaze, la'allakum turhamun, huenda mkarehemewa. Ikiwa majini wameweza kuisikiliza wakafanya kazi ya kunyamazishana wao kwa wao, mimi na wewe leo. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran famadha hadath wamadha jara.
Falamma hadaruhu qalu ansitu. Wamefika, wamefanya kazi ya kunyamazishana wao kwa wao. Sisi leo Qur'ani yasomwa tunapiga makelele kwenye hall. Maajabu ya Waislamu wa zama, tumekuja na staili yetu ya kupiga makelele. Anaweza msomaji akawa ameipamba sauti yake kwa kuzungumzia watu wabaya, watu madhalim, akasema hivi, au watu waongo, falanatullahi ala alkadhibin, au akasoma kwa stali ya tajwid, hii tajwid ya kina Abdul Basit, ukasikia ukumbi mzima, holi nzima inanyanyuka, Allah, fujo tupu. Nilikwenda katika mashindano ya Qur'an mwaka 2001 Iran. Nilikuwa mdogo zaidi wakati huo. Ukumbi ni mkubwa sana. Basi ukisoma aya moja, yani mpaka aya zinakuruka, wanasimama ukumbi mzima wanapiga makelele mpaka wanakuchanganya. Sasa ndugu zangu, kutoipenda kuisikiliza Qur'ani tukufu ni moja katika kuihama kwa Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim, hadithi nambari 800, anamwambia iqra alayya alquran. Ibn Mas'ud anamwambia ya Rasul Allah, aqra'u alayka wa alayka unzil. Mtume anamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, wa fi riwaya ashtahi an asma'ahu min ghairi, nisomee Qur'an. Nikusomee vipi wakati Qur'ani imeteremshwa juu yako wewe? Anasema napenda kumsikiliza mwenzangu anapoisoma. Abdullah bin Mas'ud ameisoma mpaka alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume anamwambia hasbuk, akimtazama anamuona analia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah. Ndugu zangu, Abdullah ibn Mas'ud anasema utlub qalbaka fi thalathati mawatin, moyo wako utafute katika maeneo ya tatu. Inda samai alquran, pindi utakapoisikiliza Quran, angalia moyo wako waathirika kiasi gani. Wa fi majalis adh-dhikr, na katika majalis za dhikr, tazama moyo wako unavyoathirika. Wa fi waqti alkhulwa, na wakati unapokuwa mpweke, uko peke yako. Anasema fa in lam tajidhu fi hadhihi almawatin fa'lam annahu la qalba laka fas'al llaha qalban akhar. Moyo wako usipoikuta kuwa hai katika maeneo haya matatu, Qur'ani inaposomwa, wakati wa kumdhukuru Allah na wakati ukiwa peke yako, tambua ya kuwa huna moyo, muombe Allah akupe moyo mwingine. Nikihitimisha na masala mawili miongoni mwa aina za kuihama Qur'an, kutoizingatia Qur'ani inaposomwa. Bali al'an al-aghlabiyya wal-akthariyya la natadabbar bil ayati wadh-dhikri al-hakim, inma nataathar wa natadabbar bi sauti al-qari. Wengi wetu hatuguswi na zile aya, tunaguswa na sauti ya msomaji. Walidhalika Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu tumekuteremshia imebarikiwa ili mupate kuifanyia tadabbur, mazingatio aya zake. Qur'an imeletwa kwa ajili ya kuizingatia. Katika suratu Muhammad Allah anasema afala yatadabbaruna alquran Am ala qulubin aqfaluha. Kwa nini hawataki kuzingatia Quran? Au vifua vyao vimepigwa vifuli, vimefungwa, hawazingatii tena? Katika Suratu Nisa anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa nini? Wana nini? Hawazingatii, hawataki kufanya mazingatio juu ya Quran. Na laiti Qurani hii ingetoka kwa asiyekuwa Allah, ndani yake wangelikuta migongano na ikhtilafu mbalimbali ndani yake. Ndugu zangu, lazima tuizingatie kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qurani tukufu. Wa akhiran walaysa akhira, na mwisho japo si mwisho kabisa, miongoni mwa aina za kuihama kwa Qur'ani, idha lam yuathir alquranu alkarimu fika shay'an fa'lam annaka mughaffal wa muhajir hajarta alquran alkarim. Ikiwa Qur'ani haikusisimui, haikugusi, haileti khushu' katika nafsi yako, katika moyo wako, elewa ya kuwa wewe ni mtu mwenye kuihama Qur'an. Is'al nafsak kam marra athara alayka alquranu alkarim, iulize nafsi yako ndugu yangu Muislam, mara ngapi Qur'ani imekuathiri ukajikuta unalia, ukajikuta umekuwa mahzun kwa sababu ya aya fulani iliyosomwa. Kam marra khashaa qalbuka lilqurani alkarim, mara ngapi moyo wako umesisimka ukapatwa na unyenyekevu, khushu' na khudu' kwa sababu ya Qur'ani tukufu kusomwa. Bal kam marra iqsha'arra jilduka lilqurani alkarim, mara ngapi nywele zako, ngozi yako imesisimka kwa sababu ya kusoma Qur'an au kwa sababu ya kuisikiliza Qur'an. Bal is'al nafsak kam marra abkaka alquranu alkarim, mara ngapi imekuliza Qur'ani tukufu. Hadha nabiyuna Muhammad, huyu mtume wetu Muhammad yabki liqiraati Abdullah ibn Mas'ud, analia kwa sababu ya qiraa ya Abdullah ibn Mas'ud. Masahaba Umar ibn al-Khattab, Abu Bakar as-Siddiq wakisoma suratu Yusuf katika salatu al-Fajr walikuwa wanalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Az-Zumar, Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabiha. Allah ameteremsha kitabu kilichokuwa kizuri kabisa, kilichokuwa hadithi bora kabisa, mutashabihan, iliyofanana fanana aya zake. Kisha akasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Hadithi bora ni Qur'ani. Allah ameteremsha hadithi bora kabisa, nayo ni kitabu iliyofanana fanana sura zake, aya zake, na zenye kurudiana rudiana, inayosababisha kusisimka kwa ngozi ya wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe leo, mimi na wewe, illa man rahima Allah, ni wachache ngozi yake inaweza kusisimka, nywele zake zinaweza kusimama kwa sababu Qur'ani imesomwa. Is'al nafsak qabla an tus'al, iulize nafsi yako kabla ya kuulizwa. Kam marra abkaka musalsal, sawaan kana hindi Au Arabi au Ingilizi au Afriki. Mara ngapi umekaa mbele skrini yako watazama filamu ya Kihindi au ya Kiarabu au ya Kizungu au ya Kiswahili? Maana sisi Waswahili pia siku hizi hatuko nyuma, tuna michezo yetu tunaita michezo, igizo. Mara ngapi ukiangalia igizo ya Kiswahili, ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kiarabu, alafu wewe unalia? Limadha tabki indama takun amama ash-shasha wa anta tatafarraj lihadhihi al-aflam? Mara ngapi leo iwashwe hapa Amitabh Bachchan, wa ma adraka ma Amitabh Bachchan, Rote Rote, Hasna Siko, Haste Haste, iwekwe hapa. Amitabh Bachchan ni businessman, anatafuta pesa na ndio maana anajieleza, na wewe unalia naye. Hii nini? Unalia nini wewe Muislamu? Unaelewa Kihindi wewe? Mtoto wake aliuawa. Mtoto hajafa, sanamu ile kidoli. Tena nakwambia yasikitisha, yatia huruma. Wallahi wewe ndio watia huruma, maskini ya Mungu. Isal nafsak kam marra abkatka ughniya min al-aghani. Mara ngapi nyimbo ya kuliza wewe, nyimbo tu. Hii wajua hii ni kasida, maneno ya nani? Ya Mungu na Mtume. Wajua hii ni anashid, maneno ya nani? Ya Mungu na Mtume. Wajua hii ni shairi, shairi si haram, kweli si haram, lakini maneno ya nani? Ya Mungu na Mtume. Vitu hivi wewe vyepesi kukuliza. Qur'ani kisoma wewe sugu sugu hulii wewe. Tena unasema hii bwana hii hai yaliza sana. Nazungumzia mayatima. Yaliza bwana yatima. Allah kawazungumzia mayatima mara ngapi ndani ya Qur'ani? Mshipa wako haustuki mpaka utungiwe maneno na binadamu wenzako. Tumefika daraja hii Waislamu, ama sio? Nasema uongo jamani? Yani Allah anazungumzia innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ayat za mayatima ziko nyingi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Awa ustuki. Jamaa akatengeneza mistari yake, yatima jamani, yatima. Unalia. Unalia nini? Unalia nini wewe? Yatima Allah kashasema, mbona hujalia? Subhanallah. Ukiona moyo wako sugu, Qur'ani yasoma hulii, lakini walia kwa staili nyingine. Tena siku hizi wanalia kwa kufungwa tu mipira huko. Kapigwa huko 3-0, analia. Pole, bwana tumefungwa. Umefungwa wewe Muislamu? Wewe uko Mombasa, kafungwa mtu Ulaya, wataka kufungwa, utafungwa kweli ujue. Subhanallah. Waislamu tumejisahau sana. Maneno ya Allah sasa hayana athar hata kidogo. Hayana athar hata kidogo kwetu sisi. Nihitimishe maneno yangu Waislamu. Naona haya kuzungumza wakati mashekhe zangu washajazwa hapa. Sijui walioniweka mimi kwa mwisho afu akaniwekea mashekhe nyuma yangu, sijui alikuwa na maana gani. Allah anasema katika Suratul Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq. Hivi bado tu haijafika muda kwa wale walioamini nyoyo zao kuingiwa na hofu, khushu', khudu' kwa ajili ya dhikri ya Allah na kile cha haki kilichoteremshwa ambayo ni Qur'ani tukufu.
Allah anajiuliza, bado tu muda haujafika Waislamu wakaanza kulizana, wakaanza kusisimka, wakaanza kuingiwa na hofu, khushu', khudu' kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Bado muda huo haujafika. Bal katika mwanzoni mwa suratu Al-Anfal, angalia Allah, muumini wa kweli, almu'min alhaqiqi alkamilu aliman, madha yaqulu anhu Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innama adatun min adawati alhasr. Innama almu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni hawa, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao zinafanyaje? Zalainika. Hakusema alladhina idha dhukira mitabachan walladhina idha dhukira fulan wa allan wajilat qulubuhum, la, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Tazama aya inayofuata, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi watakaposomewa aya zake imani zao zifanyaje? Hupanda. Sisi leo subhanallah, Waislamu, ukijiona mwepesi wa kulia kwa sababu ya nyimbo ya mtu, iwe iitwe kwa jina lolote, ukiona unalia kwa sababu ya filamu, unalia kwa sababu ya msalsal, unalia kwa sababu ya igizo, watu wameigiza tu ndizi ya yatima, kanyanyaswa yatima, ukalia, kitu ambayo sio reality, ni kitu tu kimetengenezwa na watu, alafu ayat za Rahman hazikulizi. Abdullah ibn Mas'ud anasema tafuta moyo, hakika huna moyo wewe. Ndugu zangu, mimi naomba nisimamie hapa.